Mi vile naona hapa options ni tatu. Very simple. Na that's the only way tunaweza solve hii maneno.
Hebu sema tuone kama iko sawa.
First things first. Mi hakuna mahali nimetarajia, mi hakuna mahali nimepanga mambo ya mtoto. So there is abortion.
Hiyo nishakwambia hiyo iwezekani. Sio tulianza nayo. Hiyo iwezekani.
Second option, hiyo mimba ni kidogo sana.
Hmm?
Hiyo mimba ni kidogo sana. Uende kwa bwana yako, ukae huko kama wiki 2 ama wiki 3, mfanye vile mnafanya, atajua mimba ni yake, it happens. Hata kuna watu wengi huko wanalea watoto hata si wao. Option hiyo ingine ni wewe uende uishi Kibera. Upkeep kila kitu, mimi nitalipa nyumba, nitalipa nini, mimi nitakuwa nafanya vile nafaa kufanya. Otherwise, hii mambo isi escalate zaidi ya hii.
Sasa hiyo upkeep.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live live kwa ground. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. And of course, niko na familia ya Mr. Martin and mke wake hayuko hapa siku ya leo. And of course, niko pia hapa na Lea ambaye she contacted the reunion show, alitaka kufika hapa siku ya leo. And wewe, you are working for Mr. Martin's family. You have been working for them for the last 6 years. Na tumesikia story yako na tumesikia the reason why you wanted to come here ni kwa sababu unasema mumekuwa na mahusiano kati ya wewe na Mr. Martin. Na sasa umekuja hapa unataka suluhisho na ukasema hautaki kuinvolve other people. Si ni kweli? Na ndio tumejaribu kuongea hapa tukijua ukweli iko wapi. Mr. Martin, wewe ulikuwa unakataa, lakini tumeona evidences na umeaccept you have been with this lady na mambo yenyu imekuwa ikiendelea for a while now. Si ni kweli? And angels, I have told you, like, if you want us to, kwa sababu the more you like these videos, the more we get people coming to the reunion show. Na nyinyi wenyewe mliniambia you don't want peace, you want trouble. So if you want us to bring even the rest of the people ambao wako involved in this story, let's like this video, let's get to 2500. Hiyo ni kidogo sana. Watu wangu wa premiere na waona hapo. Let's do something. Si ni kweli? Ndo tuendelee na hii conversation na tujue kama tutapata suluhisho ama tutahave kuita all the other people who are involved in this thing. Sasa mzee, wewe unahisi aje saizi?
I'm confused, I'm mad. Kwa sababu kama ni mambo ya mimba hiyo ni kitu kidogo sana. Angekuja niambie, we could have solved it. Lakini sasa umeniweka kwa public. What is that?
So wewe bado uko hang up on mambo ya kukuja hapa kwa public?
Of course. Of course. Yeah.
Haukukuwa unataka kukua hapa kwa sababu ulikuwa unajua utaaibishwa.
Si mambo hata ya kuaibishwa. Okay, kitu ikiwa imehappen, imehappen. So there's nothing else you can do rather than if it has already happened, you know how to solve it. Hiyo ndio kitu muhimu.
So una question huyu kwa nini alikuleta kwa public? Kwa nini ulimleta kwa public by the way, kama ni kama unajua hapendi mambo ya kujulikana?
Yeah. Mi sipendi mambo ya limelight hata kidogo.
Mi nilijua hii ndio njia itafanya akubali. Si unaona tumekuwa hapa at least amekubali.
Yeah.
Juu kawaida wanaume huku nje, wanaume huruka, wanakataanga. Juu ni kitu tulifanya tukijua sisi wawili, na sasa ni rahisi angekataa. Na angekataa singekuwa na la kufanya.
Okay.
Lakini mi sahii nashukuru Mungu because amekubali.
Yeah.
So kama amekubali, sasa tuangalie way forward. Tujue sasa tutafanya aje.
Okay. So itabidi uache kukasirika so that you can tell her way forward, kwa sababu hii mahusiano yenu ni wewe ndo ulianzisha according to her. You are the one who pursued her, you are the one who wanted something to start between the two of you.
You know, actually, mi vile naiangalia, after whatever happens, wewe ni mtu mzima, unajua utapata mimba aje, nini nini, unajua mambo ya, what do you call it, hizo Family planning zenyu. Kwa nini kama si kunitrap ulikuwa unanitrap? Kwa nini huko unachukua hizo, huko unakunywa dawa ama nini na nilikuwa nakupatia pesa? So this shows umekuwa hii ni kitu ulikuwa umepanga.
Mi ile
This is a plan.
Usiseme story ya kupanga. Usiseme story ya kupanga hapa. Unakumbuka hiyo siku ya kwanza ya kwanza kabisa, juu hata mi bado nilikuwa namuogopa. Hmm? Siku za kwanza nikakwambia utumie protection. Si ulikataa, Baba Grace? Si ulikataa?
Yeah?
Ukasema sitakuweka na stori zenye bibi yako anakufanyisha na mi nikufanyishe. Ukasema you are coming for pleasure. Eh? Na mi nikajipata tumeingia box.
So yeah, wewe ulikataa kutumia protection.
Alikataa, alikataa.
Akasema ati nini?
Is here for pleasure.
Okay.
Eh.
So mke wake there's no pleasure there.
Mimi sijui, lakini alimention hivyo. Mimi sijui kati yao nini na happen. Lakini aliniambia when saa zile ananikujia for pleasure. So nisianze kumweka na vitu zenye anawekwa nazo huko. Sasa mimi sijui kama wanafanyanga huko aje, I don't know. Lakini ulikataa.
Lakini mbona huko unameza dawa? Nikuulize swali. Kama si kuplan ulikuwa umeplan hii mambo yote.
Sasa mi by that nikizaa watoto wangu mi sijaitumia hizo vitu. Na ikizidi after tumeendaenda, nilienda nikaeka shindano.
Kwa hivyo ulikuwa unataka mimba.
Nilienda nikaeka shindano by the way. Hata naweza kuonyesha kadi yenye nilienda nayo clinic.
Ika expire ama ikafanya nini?
Ikaweka. Sasa mimi sijui what happened, I don't know. Hata niliuliza daktari ule alikuwa ananipima ball. Hmm? Mi aliniambia ball iko, hata mi nikashangaa. Hmm?
So hata wewe haukukuwa una expect ball.
Hata mi nisikuwa na expect, nilikuwa nimeweka shindano cause hata mi nilijua siwezi taka kujiweka kwa mess kama hii. Eh? Cause I knew niko na hazi yangu ataniuliza every the society, the church, unaona, watakuja kuniuliza. Sahii nimekuja hapa juu ya hizi aibu hizi zote, nijue kama tutazicover up hapa iishe, tusolve maneno, hii story iishe, we go back to our lives. Hmm? Nirudi nikae maisha yangu na wewe ukae na bibi yako na maisha endelee, lakini huyu mtoto innocent ashughulikiwe. Eh?
Na wewe unasema yeye amekutrap kwa sababu mambo mlidiscuss mambo ya nini ya pregnancy, cause wewe ndio ulikataa mtumie protection to start with.
Yeah, of course. Unajua kama ingekuwa ni watoto wanaongelea hii ingekuwa mambo ingine. Sisi wote ni watu wazima. If at all unafanya hivi unajua kuna consequences, yeah? Na ndio ikuwe consequences, I give you money, mimi huwa nakupatia pesa ufanye vile inafaa kufanya ku avoid mambo ya pregnancy.
So unampatianga pesa.
So at my part mimi nilicheza kivyangu.
Okay.
And from the word go hapa hakukuwa mambo ya upendo. Wewe uko na bwana yako, mimi niko na bibi yangu. I have my family, you have your family. Hii ilikuwa tu pleasure. Kuna mambo ingine. Kwa nini unataka kuipeleka to the next step? Mambo ya mimba imetoka wapi?
Si story ya kukuletea mastori. Eh, hizi ni vitu zo happen. Anjis, unajuanga zo happen. Have you ever heard of them happening? Mtu ameweka nini, amedungwa shindano lakini anapata ball iko. Hizi ni vitu zinakuanga huku nje. So unfortunately it may happen in this scenario. So mi nimekuja tu hapa because hata mi niko very sure hata uende DNA, uende ufanye nini, whatever you can do at your own power you can do, but mi najua ni wako. So kitu iko bottom line is tujue vile tunasort hii story hiyo tu. So mambo ya kublame, sijui tunaongea juu ya past ama nini, ilisha happen na you're not even talking about the pleasure you had.
So according
You're only talking about the zile faults zenye nilifanya zile, sijui na unani blame sijui nini sijui nini. Mbona uongea about the best parts, the best scenarios, eh? Sahii unataka tu kuniblame, sijui sikufanya sikufanya sikufanya, sijui na behave kama mtoto, eh? Kubehave kama mtu mkubwa ni sasa kujua isha happen, ni nini tutafanya from now.
The reason ya kunipublicize hapa ilikuwa nini? Ama wewe unataka nini hasa?
Hakuna kupublicize. Mi nimekwambia nimekuita hapa because nani, Mama Grace anashindanga kwa nyumba, ako kwa nyumba. Hata tukianza kuongea maybe to give a few minutes atakuwa ameingia, tutaachia hapo tena turudi tena siku ingine. Na mi hii story inanikula, by the way, hii story inanikula, Baba Grace, eh? Nataka tu tusikue hii story iishe. Mi ukiniambia sijui whatever, hebu nataka tu kusikia mind yako, unataka aje? Come up with a solution, you're the man.
Mi vile naona hapa options ni tatu. Very simple. Na that's the only way tunaweza solve hii maneno.
Hebu sema tuone kama iko sawa.
First things first. Mi hakuna mahali nimetarajia, mi hakuna mahali nimepanga mambo ya mtoto. So there is abortion.
Hiyo nishakwambia hiyo iwezekani. Sio tulianza nayo. Hiyo iwezekani.
Haiwezekani kwa nini?
Hiyo iwezekani.
Umeona haiwezekani?
Ah ah. Mimi vile najijua na vile nime believe abortion from the time I was a lady, a young girl. Nimepreach abortion is sin. So even today mimi sitafanya abortion.
So cheating is not a sin.
It is sin, but hii yenye nishajua, wacha ile time shetani anidanganya. Sasa niko in my right mind. Wacha ile time shetani anidanganya ya do. Sijui do zako zilikuwa za mapepo ama zilikuwa za nini, vile niliziguza tu hizo. Wakati niliwafanya one year na salary peke yake. Eh? Kuna kitu kama ili happen. The moment nimeanza kuuza hizi do zako za kando kando, ndio hii story imeifikia hapa. Eh?
Na hiyo ilikuwa shetani.
Hiyo ni shetani. Because wakati nimefanya one year kama tunaheshimiana tu vizuri na mshahara yangu peke yake. Eh.
Mambo ilikuwa mzuri.
Ilikuwa tu sawa, tunaheshimiana na manage hiyo salary yangu. Lakini after vile ameanza sasa kukuja kuja close na kukuja kuja na hizo do zake na hizo do zake hivyo. Eh? Wewe uko na pesa, my friend. Uko na pesa. We jipange tu na nini?
So wewe
Jipange tu na mtoto wako asiteseke.
You cannot get rid of the child kwa sababu it's against what you believe in.
We. Yes.
Okay.
I can't. Eh. I can't be preaching nini water and I drink wine. Eh.
So doesn't that apply to you, what you guys were doing also? Mlikuwa mna beat around the bush, kila mtu ameolewa lakini mnafanya mambo ambayo ni sin.
Hiyo naye mimi first of all ndio ni heal kwa hii story, imebidi ni accept. Nimekubali nilifanya vibaya.
Okay.
And that's why nimekuja hapa, you being a witness.
Okay.
Eh? That's why nimekuja hapa. Ndio tu sort hii story iishe. Ni hiyo hukumu initoke. Eh, wacha tu niseme initoke. Baba Grace, hebu come up na solution.
Second option, hiyo mimba ni kidogo sana.
Hmm?
Hiyo mimba ni kidogo sana. Uende kwa bwana yako, ukae huko kama wiki 2 ama wiki 3, mfanye vile mnafanya, atajua mimba ni yake. It happens. Hata kuna watu wengi huko wanalea watoto hata si wao.
Wewe unaweza taka kufanyiwa hivyo?
I wouldn't care. Kwa sababu hauko unajua.
Ah ah, wewe unaweza taka kufanyiwa hivyo?
Hatuongei mambo ya mambo mengine, tunaongea mambo ya hii.
Ah ah, nakuuliza tu wewe, assuming sahi upate wale watoto unalea, ulifanyiwa hivyo. Utasikia aje?
Nitajua baadaye.
Ah ah, niambie tu vile utafeel. Sahi nikwambie tu ule last born wako ama ule first born wako.
By the way, me I don't care about any. Mnajua mimi naangalia mambo yangu na mi sishughulikagi na mambo ya watu wengine.
Eh, mi usinieke na vile wewe we don't care.
Maisha ni yangu.
Me I care. Kila mtoto ajue tu babake ni nani.
Hiyo ni second option.
Hebu kwanza kidogo mzee.
Ah ah, kila mtu yeye ajue tu babake ni nani na mamake ni nani. Story ya sijui uniambie wewe you don't care, sijui kama mtoto unalea si wako ama ni ah ah. Mimi wangu hata nitamwambia babako ni huyu na hao wengine babao ni huyu. Eh.
So wewe solution yako ni mtoto wako aende akue na baba mwingine. That is your solution.
If at all it salvages my marriage, yeah, I'm okay.
Ati, how will you feel? Eh? Kwa hivyo hii marriage yako ndio so precious.
Yeah.
Ya wengine wa nini? Na huyu mtoto wako surely damu yako.
We hata vile inaonekana wewe ndio hata upendi marriage yako, wewe ndio upendi familia yako, kwa sababu kama unakubali kupata huo mtoto at the expense of your family.
Eh? You and me.
I'm not even, hata najaribu kusikia hiyo unasema mambo ya religion, religion, nashindwa ni nini.
You and me. Usiseme mimi ati you na ni point nini mavidole. Hata wewe, si tulikuwa na wewe? It was me and you. See you, see you mimi. Eh.
So wewe anasema uende 2 weeks nyumbani ufanyie mume wako vile mtafanya, alafu umwambie mimba ni yake.
Hiyo haiwezekani. Hiyo ni ex.
Kwa nini hiyo haiwezekani according to you?
Hiyo ni ex. Nimesema mimi watoto wangu, mtoto ako na right ya kujua babake ni nani, mamake ni nani.
Okay.
So mimi huyu wangu si abort, hiyo ni ex. Anazaliwa, akizaliwa ajuanga hata kama anaishi Kisumu, lakini babake anakuanga Nairobi. Eh, babake anajuanga ni huyu. Eh, hata akisema nataka one week kwa baba yangu, kwa gari anaenda kwa babake.
Okay.
Eh.
So wewe you don't hutaki kwa sababu at the end of the day akifanya hivyo alafu apate mtoto na unajua mtoto ni wako, there will be something in you yenye itakuwa inafikiria, na mtoto wangu ako aje, anaendeleaje, ako wapi?
When that time comes. Yeah, when that time comes, yes, utafikiria hivyo.
Sasa sio ni negligence kwa sababu unaekea mwanaume mwingine responsibilities zako.
Lakini right now negligence, nani aliamua kufanya hivi?
Sasa
It is you and me. Hii story unaniwekelea mimi, eh?
Wacha nikwambie, at the end of the day, mwanaume na mwanamke, mwanamke akiamua atapata mtoto, at the end of the day yeye ndio kusema, hata kama mwanaume anataka, mwanamke ndio kusema. Sawa?
Hakuna mtoi ni God huleta, si mwanamke kusema.
Kwa sababu yeye ndo na hold.
Mm.
Eh, unaweza taka leo nataka lakini nakosa. Kwani wangapi huku nje wanatakanga watoi na wapati?
Na ukiamua utaki, na ukiamua utaki utapata, si ndio?
Eh? Si ndio?
That's why uko na family planning, that's why uko na nini.
Na si nimekwambia vizuri nilienda. Nimekwambia vizuri nilienda nikadungwa shindano. Eh.
Sasa iko hivi.
Sasa whatever happens, hiyo ni science, hiyo ni wa madaktari wanajua, not me. Eh.
Na sasa hata wewe mwenyewe unasema kuna consequences when you engage in sex without using protection. Hizo consequences zinafaa zikuwe carried na nani? Ni nyinyi wawili, kwa sababu you are the people responsible for this.
Eh.
Me was responsible because nilikuwa nampatia pesa ya kumeza hizo dawa.
Me and you. And I also did my part.
So at the end of the day, mimi nilifanya vile inatakikana.
Hata
Na sasa kama yeye anasema alienda akaekewa hizo whatever the family planning ama hata akameza hizo dawa ambazo anafaa kumeza na bado ikafail, so what should happen? Because I understand kuna sometimes vitu kama hizi huwa zinatendeka.
hebu kwanza sikia, we unajua ulikuwa unalinda marriage yako, unalinda Mama Grace asikuache nini nini, marriage yako, profile yako mzuri.
Mm.
Eh? Hata mimi nilikuwa nalinda job. Eh? Sikutaka Mama Grace ajue hii story, sikutaka any shit i happen. Nilikuwa nalinda job yangu. Juu hii job ndio nalea watoto wangu, ndio nasomesha na hizo do zake of course.
Yeah.
So hata mi singewish end. Like I did what I did, I did what I could.
Mm.
Nimeenda nimeweka shindano na ime backfire.
Yeah.
So iki backfire, makosa si yangu na sisemi makosa ni yako. Whatever we did, we did together. Hmm? So saa hizi tushughulikie hii pia pamoja.
Mm.
Solution ina last.
Mm.
Eh. Lakini kuniambia sijui unaheshimu marriage yako na nini? Hata mimi naheshimu job yangu na sitaki iharibike. Wacha hata kama siheshimu marriage. Hii
Sasa kama umekataa hayo yote,
job na respect sana.
Mm.
option hiyo ingine ni wewe uende uishi Kibera. Upkeep kila kitu, mimi nitalipa nyumba, nitalipa nini, mimi nitakuwa nafanya vile nafaa kufanya. Otherwise
Sasa hiyo
hii mambo isi escalate zaidi ya hii.
upkeep unaniambia niende Kibera alafu utanilipa. Si nimekuwa nikilipa nyumba Kibera hata nikiwa nafanya job yako.
Sasa wewe unataka aje?
Eh? Sasa unaniambia niende niishi Kibera nika surely, alafu nikuje nipate mmehama Kiambu, mmetoka Kiambu. Mmeenda sijui wapi.
So anakwambia wewe uhame, uhame ndo hao wahame uwakose.
Alafu mmedisappear. Ati. Eh, wewe unanicheza bana. Mimi sitakubali kuchezwa.
Eh.
Ha? Baba Grace, hebu ongea kama mtu mzima.
Now let me ask you mzee.
Seriously.
So wewe umekaa tu hivi chini ukaanza kufikiria solutions na solutions zako zote ni hautaki responsibility of the child ama?
Surely.
Hmm.
Kama hiyo ya tatu nimesema that's responsibility.
Ha?
If at all nitakuwa nalipia hizo vitu zote, that's responsibility.
Then
Hmm.
Mpaka mtoto azaliwe, nini nini.
Okay.
That's still responsibility.
How will I know you? How will I know you're committed to this?
Hmm.
There is laws there.
Juu saa hii nikirudi nikienda tu pale Kibera, huyu ataamata na usiku.
Hmm.
Huyu ako na do. Ni mtu si ati ata hustle sijui month end angoje pesa.
Hmm.
Ako na do.
So unataka Hmm.
Huyu anaweza toka tu ahame aende sijui ni wapi. Huyu hata anaweza operate from ushago kwao huko nini?
Hmm.
Huko Murang'a akikujanga job.
Okay.
Hmm? Hata anipotele.
So let me ask something. Unataka atoke aende aishi Kibera, that means anaacha kazi kufanya kazi kwako, ama bado anaendelea na kazi akiendanga Kibera?
Yeah. Of course hawezi endelea na kazi akiwa Kibera.
Okay.
Hmm?
Yeah.
So anaacha kazi anaenda Kibera, unamshughulikia huko.
Yeah.
Ai, hapana. Hiyo ni kama ananitoa tu hapo.
Mm.
Ananitoa tu hapo, story sijulikane. Mi naona hiyo unani dismiss.
Mm.
Eh.
Anakuvuta kazi.
Huyu ni kunifuta job na kunitoa kwa life yake na kujiondoa kwa ngori.
Uh-huh. Okay.
Nijipate nimebaki huko, sina rent, sina food, sina anything.
Uh-huh.
Eh, na ball pia ndio hiyo.
Kwa sababu hakuna any kind of commitment yenye sasa ataonyesha ati atakusaidia.
Eh? Eh. Huyu akishasema hivyo si hata anaweza hama na anaweza nini anipotele.
Mm.
Hmm?
So you don't want to take responsibility of this pregnancy of this lady?
Of course nimekubali, at last nimekubali.
Hmm?
Nimekubali, lakini
Yeah, that is good of you.
if at all nimekubali, hiyo option ya tatu kwangu for me still stands.
Ukikubali. Mm.
Mm.
Na mimi ndo naona ikiwa option nzuri. Juu obvious hauwezi kaa kwangu na mimba.
Hmm?
Obvious hauwezi kaa kwangu na mimba. If at all tuna avoid hii mambo kuescalate zaidi. Kama mama wa nyumba kujua vitu kama hizo.
Mm.
Mi naye Kibera naye siendi kukaa huko.
Yeah.
Huko naye siendi kukaa huko.
Kwa nini?
Ati anitoe tu Huyu nikitaka tu nijue atashughulikia mtu, ila I just have to be around him.
Okay.
Yes, being away from him hivyo tu atanipotelea na nijipate kwa shida peke yangu.
So lazima
Me, I think to the best thing, Baba Grace, isha happen, isha happen. Eh? Tuite tu nini? Tuambie tu Grace. I mean, tuambie tu nani, Patricia. Tuambie tu Patricia, hii ili happen hivi hivi, eh? Na hata mimi niko ready hata ku apologize. Eh?
U apologize after kuharibu marriage yangu.
Yes. Haitaharibika.
So unataka kuinvolve mke wake?
Tumwambie tu aelewe, then hata even my husband now, because sasa isha happen. Isha happen.
What about the solutions that he has offered?
No, that one is hiyo ni kunidismiss, ananitoa tu.
Okay.
Eh. Ananifuata na responsibility. Ati anifuate nao Kibera. Hey. Ama tutafanya aje?
Mimi nimekupatia options zangu tatu.
Hapana.
Hizo ndio options zangu and I still stand nazo. Yeah.
Hapana. Mimi hiyo sikubaliani nayo.
Cause wewe sasa wewe hata ni stress unataka kupatia mtu stress.
Hiyo sikubaliani nayo. Afadhali sasa kila mtu aget involved kwa hii story. Kila mtu tu aget involved. Kila mtu atoe maoni yake, tujue tutasaidia mtoto aje.
So wewe hata hautaki mjaribu kumaliza hii mambo hapa kwa sababu he is coming up with some solutions, you can negotiate on that, right?
Basi sasa unaona nini? Unaona nikisema niende Kibera. Hiyo probably job yangu imeisha. Na unajua pesa ya mtu haitoshangi, pesa yenye mtu anawakia ndio humtosha. Hii hata nikianza kukaa kwa mlango sasa namuitisha, pia ataona I'm becoming a nuisance. Probably atachoka hata kabla mtu yeye azaliwe. So mimi hiyo solution mi hiyo sikubaliani nayo.
So sasa ukiinvolve mke wake, sio ni kuharibu boma yake?
Hiyo hapana.
Why do you want to destroy his marriage and your marriage at the same time?
Because now he's not promising. He's not promising that ata stick kwa ile plans vile tumepanga. Kama unasikia zile solution ananiambia nende niambie azi yangu, so mtu nimwekelee huyu mtoi ni wake, surely. Is that a responsible mentality? Hiyo mentality yenye unaambia ndio uekelee bwanako ni boli yake. Sio ni kama unataka kujiondoa ngori kwa huo mwingine.
So sasa saizi mume wako akikuwa involved, ajue wewe uko na mimba ya mtu mwingine, what is going to happen to your relationship?
So mi si trust. That is another story. Vile tu hata yeye pia kona yake kudeal nayo. I also have mine I go deal with. Na yeye pia deal na yake. Because hapo ndio imetufikisha.
Na hapa kati yenyu, because according to him this was just sex, lakini sasa imeescalate, kuko na mtoto involved.
It was.
Is there something else going on between the two of you?
Baba Grace,
Yeah.
mimi hiyo solution yako hiyo sioni ikiwork.
Baba Grace, wewe uko na stress saizi.
Of course. Yeah, of course. Cause haiko ifike hapa and kind of she knew, alijua everything about it. So sijui kwa nini amefanya ifike hii point.
So you think she was intentional with everything that she's doing?
That yeah, wallahi. Hiyo hata wewe mwenyewe ukiangalia, try read between the lines.
Were you
Ukiangalia hivyo ndio inakaa.
Ulikuwa intentional na kenye unafanya? Did you want to trap this man?
I never wanted to trap him in any way. Mimi nilikuwa nafanya tu kazi yangu, nipate tu mshahara yangu, nishughulikie mahitaji yangu. But now he came along.
Okay.
Now when he came along, I also got the advantage of gaining from him something. Eh? Na hata mi nikatumia nikagain yenyewe ilinisaidia. Hata mi singetaka hii relationship iende. Wacha tu nikuambie. Mali singetaka kama si hii ball hatungekuwa hapa.
Hauwezi taka hii relationship iende? Okay.
Maybe probably tungekuwa tunaendelea na maybe we would have gone far. Ama niaje, Baba Grace?
Hiyo ni yako.
Eh?
Hiyo ni yako.
Maybe kama kukuwa na intention, but the way it was going actually, eh? The way it was going mpaka vile ulikuwa ushaanza kuniambia story za Mama Grace nini nini. Unasema tu ni story zangu.
Yeah.
Alikuwa anakwambia nini kuhusu Mama Grace?
Issue ni hii, issue iko hivi. Right now
Unajua sitaki niharibu hii story. Sitaki niharibu hii story. Eh?
You guys shared intimate moments together.
Yeah. Me, I'm even surprised that anaongea vibaya juu yangu saa hizi. Ati juu tu ya ball, juu tu ya mtoi. Imagine I had bigger plans for this. Eh?
So it was a trap. At last unasema.
Si trap, si trap, si trap, Anji.
What do you mean you had bigger plans for this?
Ni vile tu mtu ako tu mpoa mpaka unaona "Ai, yenyewe huu msee aya relationship ya huyu wange break kitambo kama si mimi kukuadvisingi nini, go slow na huyu mwanamke, mvumilie tu na hiyo laziness yake nini nini, eh? Imefika point hata huyu mama hatakuwa anampikianga, eh? Imagine we unajuaga hiyo hata unajua hata mi hakuna kitu ya, I mean, hakuna kitu huyu mama mfanyia, hakuna.
Kwa nyumba, she doesn't do anything for the man.
She doesn't do anything. She doesn't do anything. Me, I do basically everything.
Okay, by everything unamaanisha nini?
Huyu I clean for him.
Sio ndo kazi yako?
Hmm? I clean his everything yake, my vest, my underpants, my nini. I clean everything for him. I cook for him. Maybe hata ajui, maybe anadhani tu amefuliwa tu around. Hmm? Mamake, bibi yake ni wale wa safari wa kwenda endanga, mi hata sijui ana vingi time yake saa ngapi. So does it hiyo si ume take over huyo? As in, ni kama
So wewe ndo kama bibi wa hiyo nyumba. Okay. That is how you feel ama that is how it is?
Ni kama that is how it is. Kwa ground that is how it is.
Okay.
Na ndio uone hii story imefika huku mbali ni juu that is how it is. That is how things are in that house.
Wewe ndo the wife.
I'm like the wife, isipokuwa sasa sijapewa hiyo title, lakini I'm the wife basically.
Okay.
Ule anakuja nikaa mgeni. Akikuja akikaa wiki moja hata amekaa sana.
So huyu ndo mke wa hiyo nyumba?
Ni title tu ndio sijapewa, sina.
My wife anaitwa Patricia, Mama Grace, na ndio bibi yangu.
Okay. Okay.
Yeah.
But who fulfills the roles of the wife in the house?
I don't know, me I'm never in the house.
Okay.
Yeah. I'm never in the house. Mwanaume si ni kwenda kazi.
It is I. Hata hiyo bedroom yenyu ikiwa safi hivyo ni mimi. Upate maviatu sijui tumetupanishwa kila mpaka hata panti zake mwenyewe huyo.
Sasa hiyo mimi kwangu hainihusu. Unajua
I go pick them, I organize them, I arrange them.
that is your arrangement na Mama Grace.
Yeah.
So mimi kwangu hainihusu.
Na watoto?
Watoto mimi hata ni karibu tu hata waniitange mama. Kwanza huyo mdogo. Ah, mdogo hata karibu aniitange mama.
Na mzee?
Mzee ataacha tu story yake. Huyu tulikuwa tumezoeana. So I never even used to view him as my boss. Yes.
So you don't see him as your boss?
I just, yes.
You see him as what?
As my husband. As in akiingia tu ile kushtuka tu unashtuka ati boss ameingia. I don't feel that one.
You see him as your husband.
I just feel him like a just husband as our husband has come in.
You see him as your husband.
Yes.
Na ako na mke kwa hiyo nyumba.
Yes. But now I'm the one who does everything.
Sasa unaona from what she says, wewe mwenyewe hata wewe unaona kabisa ni hii ni kama kitu amekuwa amepanga.
Eh?
This whole time
But his story, in fact, even hata as at even jana ama juzi ama nini, we were still an item.
Okay.
Yes, before this day that we are here.
Okay.
Hatujaikosa, hatujakosana. Maybe from now ndio tuende tukosane juu ya hii story.
Okay.
Yes.
So according to you, do you love this man?
Siwezi danganya, by the way. Siwezi danganya. My heart has already started replacing him.
you should stop dreaming.
What do you mean?
My heart is already replacing him as my man.
Okay.
Hmm?
Replacing him.
Replacing my husband. As in my husband sasa ameanza kutoka kwa heart yangu jota namuonanga like once a year.
Okay.
Hmm? Huyu ndiye ameanza kuingia.
So huyu ndiye ako kwa heart yako.
Yes.
This is the man that you love.
Yes.
A married man mwenye ako na mke na watoto. Ndo unapenda.
I'm already battling with that in my heart, but now that is the reality.
Na wewe uko na mume wako na watoto wako. But so do you want this man to yourself? For yourself?
Akaweza nipea chance.
Ha, you're dreaming, my friend.
I know I could be dreaming, but hizo zote you are the one who gave me all the hopes and all the promises.
Actually umeharibu maneno yote after hii. You know, that's what I'm saying.
Eh?
You have been dreaming. Actually umeharibu everything after this. What you wanted, wewe si ulisema umepata mimba. Unataka kujua vile itakuwa taken care of. That's my only responsibility. Otherwise, hakuna mambo ingine, hakuna matarajio ingine, sijui nini nini. Hizo zingine zote zinaitwa is either you're dreaming ama una hallucinate.
Actually nilikuwa na I know I may be dreaming or what, but that is the reality of the matter.
Yeah.
Eh? Mtoi ako involved, yes, I came here for the kid, but Deep down my heart, if I was given, if I was asked to choose, hiyo ndio ningechagua.
Ungechagua nini?
Ningechagua niende na yeye.
Uende na yeye na mume wako?
Yes. Sasa huyo maybe sasa ndiye akuwe sasa ni baba watoto, baba wa wale watoto.
Okay.
Eh.
Okay. So wewe, did you know this woman had feelings for you? Ama pia wewe uko na feelings for her?
Ah,
Hautaki kusema?
me, I don't have feelings. I only have feelings for my wife.
Okay.
Yaani honestly na vile alikuwa anazisema.
Yeah.
I wish
That is, it was all about sex, and you know, wanaume, si ni wanaume we are crafty. So there was no love. There's never been love. There can never be love. Yeah.
Na mambo ambayo yeye anasema, cause she's saying you have been very nice and very sweet with her, so now there are feelings here involved.
No, to get something, you know, people are different.
But then I'm so heartbroken nikisikia ukiongea hivyo.
People are different. Wewe ukiendea kitu, unaendea kitu for maybe you're going for pleasure or anything, lakini there's no love involved. And to me, that's the even the situation iko, there's no love. There can never be love.
Imagine I'm so heartbroken nikisikia ukiongea hivyo.
I've never felt something. I've never felt anything actually.
After all that, surely. Yani if you unaweza sema, yani there was no love, there was nothing, you felt nothing, nothing at all.
Yeah. Hivyo ndo mimi nimeumbwa.
Eh?
And that's the way it is. That's the way, hivyo ndio imekuwa. Hakuna mambo ya ndakuwa nakudanganya nikwambia ati imekuwa ama haijakuwa. Haijakuwa. That's the truth.
Lakini kwako wewe unasema kama ungepatiwa chance, this is the person mwenye unataka kutembea na yeye.
Yes.
Na ako na mke. So what happens to his family right now? What do you want to do? Kwa sababu at the end of the day, remember, if you want him in your life, kuna mtoto hapa ambaye ako involved.
But then I'm so heartbroken because of zile, yani vile tulikuwa, I didn't expect, I'm shocked.
You are shocked.
I'm shocked nikisikia akiongea hivyo.
So wewe ulikuwa unafikiria mnapendana.
I thought he loved me the way I love him.
Ha.
They have grown to love him now.
Okay.
I'm so heartbroken. Yes.
Is that why you want us to involve other parties wakuje hapa waone mambo yenye mmekuwa mkifanya?
Actually, hiyo part ingine ni ile tujue mtu hii sasa tujue at least we come up with a solution. Yes, we come up with a solution.
You don't want his solutions?
Now his solutions ni hard, ni ngumu kugo by. Huyu akinihamisha tu sahi Kibera. Ati tumeagree hivi. The way it was so much fast kuniruka. Si tukianza conversation hakuwa ameadmit. Ameadmit after so much pestering and questions and nini nini ndiye ameadmit.
Yeah.
So sasa hebu niambie saa hizi aniruke, nitarudi hapa tena kwa uliza ni sijui si aliagree na kuagree. Hatutarudi hapa tena. So it will mean that niende nijisort. So that's why sitaki kitu kama hiyo. Sitaki kutake such a risk.
So for you, you'd rather involve everyone, kila mtu ajue kenye inaendelea.
Everyone and everyone ajue, even if it's my husband, kama huyu haja play part yake, hata kama hazi yangu anaweza kumcall ama kumkujia ama niambie Mama Grace, hey, huyu mtoto wenyu amefukuzwa school fees, huyu mtoto wetu amefukuzwa school fees. Yes. Than dealing with him alone. Dealing him with, I'm at risk nikideal with him alone. Yeah.
So right now you don't want to.
Because I know he will break my heart more.
Okay.
Like hata saizi vile ameni break heart.
Okay.
Yenye, yani amenivunja tu moyo kabisa.
So you don't want to deal with him alone, you want to involve other people so that.
Afadhali tu involve kila mtu, hii story iishe, hata mi hata hiyo, hata hukumu itakuwa imeisha. Unajua it is better the truth to be known than I keep hiding it on my own.
Okay.
Afadhali sasa ijulikane, ijulikane tu hivyo story. Kama watatusamee watusamee. But at the end of the day mtoi tujue vile tumesort story yake, even if they don't forgive us. Yes, us, not me, no, don't point fingers at me alone. Us. Wife yako akuforgive, hazi yangu ani forgive.
Na wewe mzee unasema aje?
I'm confused. Yeah.
You don't know what to do now?
I don't know. Yeah. I'm totally confused. Kwa sababu hii ilikuwa maneno kidogo sana. So sijui kwa nini imeleta hii mambo mingi hivyo.
You thought we were going to have a solution.
Yeah.
Hizo zenye umemwambia hapa.
Yeah, and ilikuwa very easy and doable.
Si very easy hivyo.
Sasa sijui kwa nini anakataa.
Si very easy hivyo. Nimekwambia you put yourself in my shoes. Ukuje uambiwe ati mtu si wako. Tumekuokelea mtu si wako. How will you feel?
Better the truth ijulikane juu bado hata hiyo time ikijulikana mtu ata feel hurt. Let them be hurt now from the beginning. Watu wajue tu whatever happens happens.
So whether you are not going to rest until kila mtu ame find out the truth so that everyone can be involved in the decisions.
Exactly. If he doesn't accept it now, itabidi tu involve. Yes. Nianze kukubali the reality. Yes.
So what we are going to do, we are going to suspend this conversation here kwa sababu wewe unasema uko confused na wewe unasema hauta deal na huyu mwanaume akiwa hivyo peke yake, kwa sababu mambo ambayo anakuambia hapa you are not on board with it. You'd rather involve everyone na kila mtu ajue mambo ambayo mmekuwa mkifanya.
Kweli julikane tu. Aibu ikue, ikue tuone vile tuna solve.
Okay, so angels, I'm going to cut this here. Mniambie what we are thinking, and as always, giving up should never be an option. Bye.